Damaria, ni wewe unaota? He? Mbona jana uko umevaa hivyo, ulitokaje? Maana hata jana sijakuona kwanza. He? Ndio ulivyotoka hivyo? Kweli ulikuwa mtoko babu kubwa. Du, unanishangaza. Umevaaje sasa hivi? Ah, hebu nipe kwanza mchapo uliagaje? Shh, we Tanya, na wewe unaongea kwa nguvu kitu gani? Eh, mimi ndo ninaingia hivyo, nimetoka mkesha, nimechoka nakwambia. Kama jana nilivyokuambia, niambie kwanza hawa wameshaamka? Nataka nijue kwanza kama ameshaamka ndo nianze kukupa ubuyu. Da Maria bwana. Hawajaamka bwana, we niambie. Yo kanisani kanisani vipi? Maria we na kanisani wapi na wapi? Hebu niambie kwanza ukweli, ulienda wapi mwenzangu? Sio kanidanganye, oh kanisani kanisani, mimi sio mtoto mdogo. Niambie wewe huwezi kwenda kanisani Maria wewe. Niambie ulikuwa wapi? Hawajaamka nakwambia hivi ninavyokuambia wamelala wote. Mdogo wangu. Jana kama nilivyokuambia. Mambo ni bulbul. Mimi si nilikwambia afe kipa afe beki lazima nitoke. Dada yako sasa ndo nilitoka kiurahisi kama kawaida. Nilibadilisha zangu nikatia mtoko wa kanisani nikaaga kwamba kuna mkesha. Ndo hivyo, ndo kama unavyoona nimetoka kwenye mkesha dada yako. Wewe unaelewa bwana nilikotoka. Ila nimechoka, nahitaji nipumzike. Wewe pika pika hapo kikiiva uniamshe, ngoja mimi nikalale kwanza. Du, du. Haya bwana, mshindi wewe. Dadangu inakuaminia. We kiboko. Nataka nikija kwa mkubwa ni kama wewe, maana unanifurahisha. Yaani Maria wewe kutokulala ndani na mama ajui. Mama anafikiria kwanza mwanao upo kanisani, kumbe wapi? Ila dada Maria nakuogopa. He, makubwa. He, ndo umeingia. Siku hizi umefikia hatua ya kulala nje. He. Makubwa. Kweli mdogo wangu sikuwezi. Nimeongea nimechoka ila sikuwezi. Yaani unalala nje, unakuja asubuhi. Ehe, na umetuvaliaje kwanza hivi? Maana sio kawaida yako kuvaa hivi. Ulikuwa umetoka? Nakwambiaje uongozi utakuja nao. Mdanganye Mama Maria, sio mimi. Mi usinidanganye, huko ulikopita mimi nishapitaga siku nyingi. Na kweli uniwezi. Uniwezi kabisa. Mambo yangu hayakuhusu. Ukitaka kujua habari zangu muulize mamako. Mamako bwana nilimwaga. Wewe kinakuwasha nini? Unanipenda kunifuatilia fuatilia. Unafikiri mimi ni kama mnafiki mkubwa wewe. Unajivika ngozi ya mwanakondoo kumbe nyoka mkubwa wewe. Mambo yako mbona tuseme? Wewe nikwambia nikiamua kuandika mambo yako wewe mama yako atakushangaa. Yaani una mambo ya ajabu ajabu. Lakini sasa kuto kunifuatilia mimi naomba unikome. Fata mambo yako dada. Kila mtu apite njia zake. Kila mtu ni mtu mzima humu ndani. Kwa hiyo unayoyaona yaache hapo hapo.